Leo tulikuwa tumealikwa kwa semina ya vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM kutoka IFM, na leo pia kwa namna ya pekee ilikuwa kwa ajili ya kujifunza au kusikia fursa ambazo zinapatikana kwenye sekta ya madini, na tumejifunza vitu vingi ikiwemo mnyororo mzima wa sekta ya madini kuanzia kwenye utafutaji wa madini kwenda kwenye uchimbaji, uchenjuaji na biashara yote ya madini kwa ujumla wake. Lengo la kuhakikisha kwenye yote hayo ni kuhakikisha kwamba vijana wanaiona fursa, sababu sehemu kubwa vijana wengi wamekuwa na picha ya kufikiria kwamba wataweza kuajiriwa, wanaweza kupata kipato kupitia ajira peke yake, kwa maana ya kuajiriwa na taasisi za serikali au makampuni. Lakini leo tulikuwa tunafunguana namna kufikiri nje ya ajira peke yake, tuende kwenye kujiajiri, kwa sababu hii dhana ya kujiajiri kidogo inaonekana inaleta haieleweki vizuri, lakini ndio tumekuja hapa kuambia tunasema kujiajiri maana yake nini, na ajira fursa ambazo tumeziona zinakuja kutokana na fursa ambazo serikali imekuwa ikishikilia mkazo hasa kwenye usimamizi wa local content na CSR. Tukiangalia local content tumeona kwamba Watanzania wazione fursa ambazo zinaunganika na sekta ya madini, kwa maana ya kwamba kwanza kutoa huduma kwa sekta ya madini. Sasa hiyo ni fursa ambayo vijana wengi walikuwa hawaioni mara ya kwanza. Cha kwanza ilikuwa ni ajira, lakini sasa nadhani ni nafasi nzuri sasa ya wao kuanza kuiona sekta ya madini sio katika kuchimba peke yake au kuchenjua peke yake, lakini waione pia fursa namna gani wanaweza kushiriki kwenye sekta ya madini kwa kupeleka hizo mahitaji mengine ambayo migodi inahitaji. Kwa mfano huduma za chakula, kwa sababu kwenye shughuli yote ya madini vitu vingi vinaendelea pale. Kuna huduma za ulinzi zitahitajika, kuna huduma ya chakula kitahitajika, kuna huduma ya mambo mengi ya msingi kwenye jamii ambayo inahitajika, yote yanapatikana kule. Kwa hiyo popote panapokuwa na mradi, mtu yeyote anaweza akafungua biashara nyingine ambayo ikahudumia biashara hiyo mradi uliopo. Kwa hiyo hizo zote ni fursa ambazo sekta ya madini inaunganika nazo, na ndio maana sasa hivi tunahimiza sana kwanza kuhakikisha kwamba tuna promote muunganiko wa sekta ya madini na sekta nyingine. Kwa hiyo tunasema kufungamanisha sekta ya madini na uchumi mwingine kwa sekta yetu.
Kwa majina naitwa Imani Yahya Kiombo, mwenyekiti wa CCM wa kata ya Kivukoni. Kimsingi swala hili la kutoa elimu kwa maana ya kuzitaja zile fursa mbalimbali zilizopo katika sekta ya madini kwa vijana, hasa vijana wa Chama cha Mapinduzi ambao wameandaa, lakini wakilenga vijana wa Kitanzania, ni katika mambo ambayo Chama cha Mapinduzi kina malengo nayo, kwa maana ya kutaka kuelimisha watu namna ya kutumia fursa zilizopo ndani ya nchi yetu. Na sisi tunataka kuwa mfano, kata yetu inataka kuwa ni kata ya mfano, kwa maana katika ngazi ya vijana na ngazi nyingine zozote za jumuiya na chama chenyewe, kwa maana ya kuibua yale mambo ambayo yanatija kwa jamii moja kwa moja.
Naitwa Egnus Reneus, ni mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, Chuo cha Usimamizi wa Fedha IFM. Leo hii tuna semina ya fursa za kisekta kwa wanavyuo lakini kwa vijana wa Kitanzania. Tuna wageni wengine kutoka BRELA, tuna wageni wengine kutoka NIMR, tuna wageni wengine kutoka chama. Tumefanya hivi kwa sababu serikali ambayo ipo chini ya rais wetu ambaye pia ni mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, imekuwa na mikakati mikubwa ya kuendeleza Wizara ya Madini, lakini pia kuangalia mchango wake katika jamii. Sisi kama vijana wa Kitanzania tumeangalia inatusaidiaje sekta ya madini, inatusaidiaje kuinuka kiuchumi, kwa sababu hali ya sasa hivi ni ya kujiajiri. Lakini pia kwa sababu kuna mlipuko wa magonjwa, ndio maana tuna specialist kutoka NIMR pale Muhimbili anatuelezea kuhusu ili janga ambalo limetokea. Lakini sambamba na hilo tupo na mwenyekiti wetu wa chama anatueleza kuhusu sekta ya chama na fursa mbalimbali za chama na serikali pia ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa majina naitwa Ashrafa Shabani Mahuaya, ni mwanafunzi wa Chuo cha Usimamizi wa Fedha IFM, pia ni kada wa CCM. Kupitia hii fursa ambayo mwenyekiti wetu Ignas ameweza kututafutia tukiwa kama mwaka wa tatu na wanachama wote wa CCM ya kuweza kushiriki katika semina ya masuala mbalimbali ya kuhusu biashara tukiwa na BRELA pamoja na Waziri wa Nishati na Madini, tumeweza kujifunza kwamba tuna uwezo wa kuweza kufungua makampuni yetu kwa kutengeneza majina ya makampuni ambayo tunatamani siku moja kuweza kuyafungua, lakini pia tukawa tuna uhuru wa kuweza kufanya biashara mbalimbali kwa kuweza kujiajiri sisi wenyewe, kwa kuweza kufungua makampuni yetu binafsi bila kutegemea kuajiriwa.
Naitwa Francis Alleluya Mihayo. Mimi ni kamishna msaidizi wa madini nikisimamia uendelezaji wa wachimbaji wadogo. Alisema tumealikwa na tumefika bila nyinyi kugharamia, lakini naona kwa kutumia muda wenu tu, hiyo ni gharama pia. Kwa hiyo mjipongeze kwa hilo. Sehemu kubwa ambayo nimeona hapa kwenye maombi au kwenye ombi la kitu gani iwe covered, unasema mnataka fursa za uwekezaji na ajira, hasa kwa wale ambao wanatarajia kumaliza masomo yao na kuingia uraiani, tayari kuingia kwenye mpambano. Pia nichukue fursa hii pia kuwashukuru wenzangu ambao tumejumuika nao hapa kutoka BRELA. Nadhani ambacho watufundisha hapa ni kitu ambacho ni maswali ya watu wengi huko mtaani kusema kweli, sio nyinyi peke yenu. Najua watu wengi pia hawaelewi kuhusu hizo taratibu za namna gani ya kujisajili na kusajili biashara, hasa kwenye kujisimamisha biashara zao.
Miliki ubunifu, yani dunia leo inaendeshwa na miliki ubunifu. Sawa sawa? Miliki ubunifu ni mali isiyoshikika, haionekani, lakini ndio inayobeba dunia hii. Hapa pote mlioko hapa mmeshikiliwa na, yani kuna miliki ubunifu. Hii meza, kila kitu, nguo, kila kitu imetokana na miliki ubunifu. Nakupa utu wa kisheria. Tunaposema nakupa utu wa kisheria, mnajua kampuni na mtu vinatofautiana, sawa? Kampuni tunaita it's a corporate body, ina nguvu ya kisheria, yani inafanya kazi kama mtu aliye hai, lakini yenyewe haishikiki, si ndio? Kwa hiyo mkitoka huku mkishamaliza, na sasa hivi yani issue ya kuajiriwa yani isiwe katika mawazo yenu. Sasa hivi ukitoka, hebu waza mwenyewe, hivi naweza nikafanya nini bila kuajiriwa.
Mimi naitwa Lugambo Shiwala, natoka kwenye kurugenzi ya makampuni na majina ya biashara. Hii kurugenzi ni muhimu sana kwenye eneo la biashara au usajili wa makampuni na majina ya biashara, kwa sababu biashara zote unazoziona zimesajiliwa BRELA au kitengo chetu cha kurugenzi ya makampuni na majina ya biashara ndio mlango wa kwanza. Kwa hiyo hata nyinyi mtakapokuwa mnafikiria idea za kufanya registration au kufanya biashara yoyote, kwa sababu mko shuleni, kama unataka kufungua saluni, unataka kuuza vitu online, hii kurugenzi yetu ndio mlango wa kwanza, kabla hata hujaenda kule ambako ameongelea Mtalima kwenye habari ya trademarks na alama zingine. Lakini lazima uisajili kwanza kampuni ili hiyo kampuni ije imiliki hizi nembo na patents ambazo Mr. Mtalima ameziongelea. Kwa hiyo sisi kurugenzi yetu inatoa huduma za aina mbili au inasimamia sheria mbili, sheria ya majina ya biashara na sheria ya makampuni. Kiujumla makampuni yanasajiliwa au maana yake ni mjumuiko wa watu wenye nia ya kufanya biashara kuanzia watu wawili na kuendelea. Kampuni lazima muwe kuanzia watu wawili na kuendelea. Na kampuni ikishasajiliwa kinatokea nini? Ikishasajiliwa inakuwa mtu. Kuna kitu kinaitwa corporate personality. Kwa hiyo ile inakuwa ina hadhi kama wewe, kama binadamu nyingine, inaitwa artificial person. Hii kampuni inaweza kushtakiwa, ikashtaki, ikasimama yenyewe sehemu yoyote, ikamiliki mali kwa niaba ya wanahisa. Sasa namna ya kufanya usajili wa kampuni, siku hizi makampuni yote yanasajiliwa kwenye mfumo, na kwa sababu nyinyi Kidogo mna uzoefu wa kutumia laptops na nini, ni rahisi hata ukiwa shuleni pale ukafanya registration ya kampuni. Requirements za kuweza kusajili kampuni ni namba yako ya NIDA, namba ya NIDA pamoja na TIN number. TIN yoyote hata ya driving license unaweza ukatumia. Kwa hiyo pamoja na taarifa zako nyingine, namba za simu, unaishi wapi, biashara gani unafanya, lakini kuna nyaraka za kuambatanisha kwenye mfumo unapokuwa unafanya usajili. Kuna nyaraka inaitwa memorandum ambayo inaandaliwa na wanasheria au mtu yote ambaye anaweza kutengeneza hiyo document. Sasa zamani tulikuwa tunasajili kwa mfumo wa manual, ambapo ilipaswa mtu asajili atoke mikoani kama yuko Bukoba aje hapa Dar es Salaam ndio afanye registration. Lakini sasa hivi registration yote inafanyika kwenye mfumo ili kuondoa ule urasimu na nini. Kwa hiyo tofauti ya wewe kuwa jirani yetu pale, maana siku hizi tumehamia jirani yenu hapa IFM, na mtu aliyoko Bukoba haipo kwa maana ya registration. Unaweza ukafanya ukiwa popote pale ukamaliza. Kuna mfumo mwingine wa kusajili biashara ambao tunaita business names au majina ya biashara. Haya majina ya biashara yanasajiliwa chini ya sheria ya usajili wa majina ya biashara. Na hii tofauti na kampuni, jina la biashara unaweza ukasajili ukiwa peke yako. Tumeona kwenye kampuni mnaweza mkawa kuanzia watu wawili na kuendelea, lakini jina la biashara advantage yake unaweza ukawa peke yako na fee yake ni ndogo, ni shilingi 20,000 peke yake. Kwa hiyo kama una idea yoyote, mnapokuwa mashuleni mnapata idea zina click kwenye minds. Kama ukiona kuna jina zuri ni vizuri ukaliprotect kwa sababu ni 20,000 tu. Hata kama hutataka kufanya muda huo, baadaye unaweza ukaendelea, lakini unakuwa umelilinda lile jina. Kwa hiyo huu mfumo wa majina ya biashara na wenyewe unaweza ukasajili ukiwa hata unaendelea na shule, ukiwa unaendelea kuiboresha idea yako, hata huko mbeleni unaweza ukajiajiri ukiwa tayari hilo jina umeliprotect. Ni shilingi 20,000 peke yake, na jina la biashara nalo linasajiliwa vile vile kwenye mfumo. Kwa hiyo ukiingia kwenye mfumo wa ORS unafanya registration, unapata cheti, na usajili huu ni ndani ya siku moja tu. Sasa ukitoka kwenye kusajili hizi sajili zote, makampuni na majina ya biashara, unaweza ukafanya mabadiliko yoyote. Unataka kuongeza mtu, unataka kutoa mtu, unaweza, tunaita post registration activities. Kwa hiyo iwe kampuni au ni jina la biashara unaweza ukafanya. Kama nilivyotangulia kusema pale.
Asante sana. Kwa majina naitwa Abbas Matema, ni afisa leseni mwandamizi kutoka BRELA. Najua wenzangu washaelezea sheria tunazosimamia ziko kama sita, najua mmeshajifunza, si ndio? Mimi nitawasilisha sheria ya leseni za biashara na sheria ya leseni za viwanda. Kwa sheria ya leseni ya biashara ilikuwa ya mwaka 72, lakini na marejeo yake ya mwaka 2002 sura 208. Leseni za biashara ziko za makundi mawili. Kwanza, nini maana ya leseni za biashara? Ni kibali ambacho kinakusaidia wewe kuweza kufanya biashara zako kwa mujibu wa sheria. Na sheria yetu ni sheria ya biashara ya mwaka 72 na marejeo yake ya mwaka 2002 sura 208. Leseni za biashara ziko katika makundi makuu mawili. Sio kwamba tu utaweza kuchukua leseni ya biashara. Leseni ya biashara, kuna leseni ya biashara kundi A. Hii hapa inatolewa na BRELA chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara, na hii tunasema ni kundi A. Hizi zina sura ya kitaifa na kimataifa. Kwa hiyo kwa mfano mtu anataka kusafirisha bidhaa nje ya nchi, au anataka kuleta bidhaa, kuingiza bidhaa kutoka nje ya nchi, au uzalishaji, au biashara ya insurance, mambo ya fedha, banking. Vile vile kuna kama unataka kufanya mambo ya mining, sawa, uchimbaji wa madini, dealer mining, mambo ya madini vile vile.
Vile vile maana ni kwamba ni zile leseni zote ambazo zina sura ya kitaifa na kimataifa. Na kuna leseni nyingine ni leseni ambazo tunasema leseni za kundi B au kundi B. Hizi ni leseni ambazo zinatolewa na halmashauri chini ya TAMISEMI. Kwa hiyo utaona labda kwa mfano mtu anafanya duka la rejareja, sawa, labda business consultants, mshauri wa kibiashara, lakini vile vile anaweza akawa anafanya mambo ya contractors, sawa. Kwa hiyo zile zote ni kundi B.